Habari ya wakati, habari ya muda, ndugu mpenzi mtazamaji. Karibu tena darasani, darasa letu la muziki, leo ikiwa ni kipindi cha 4. Uko nami Basili Lucas Hulilo. Tulikuwa pamoja katika kipindi kilichopita, tukajifunza kwa habari ya noti na thamani zake. Kama hukubahatika kukiona au kukitizama, nikusihi tu ukitafute pia kipindi cha tatu, darasa la muziki. Na nikusihi pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibishe na jirani na rafiki ambaye unafikiri naye anatamani au inaweza ikamsaidia. Jifunze pamoja, tujifunze pamoja muziki na tuweze kusogea pamoja. Leo nikukaribishe katika kipindi kingine ambacho tutatizama noti zenye nukta. Katika darasa letu siku hii ya leo tutatizama noti zenye nukta. Nukta sio kituo kama ilivyo katika sentensi, lakini hii ni nukta katika muziki. Na katika kipindi hiki cha leo tunapoitizama nukta hii, tuangalie kazi yake. Noti au pumziko lolote likiwekewa nukta mbele, nukta hii ikitakapowekwa mbele ya noti au pumziko lolote, maana yake noti yoyote au pumziko lolote, noti au pumziko hilo, noti au pumziko hilo huongezeka thamani yake. Kwa hiyo noti au pumziko yoyote ambayo itawekewa nukta hii, thamani yake itaongezeka. Sasa swali linakuja, itaongezeka kwa kiasi gani? Thamani inayoongezeka hapa ni nusu ya thamani, ni nusu ya thamani iliyokuwepo awali. Kwa hiyo nusu ya thamani iliyokuwepo awali kwa kila noti au kwa kila pumziko lolote litakapowekewa nukta, thamani yake itaongezeka nusu ya ile iliyokuwepo, nusu ya ile iliyokuwepo. Kwa hiyo tutaona hapo mbele jinsi ambavyo zinavyokuwa. Mfano wake ni kama huu, muonekano wa noti hizo ni kama huu, kwamba noti inakuwa na nukta mbele yake. Sasa thamani za awali zilikuwaje? Thamani za awali kama tunavyoona kwamba noti nzima au pumziko la noti nzima ina mapigo manne, nusu noti au pumziko la nusu noti na mapigo mawili, kadhalika robo noti moja, kadhalika kinane kina nusu na nusu kinane kina robo. Wakati tulipojifunza mwanzoni thamani zilikuwa hivyo. Sasa nimesema ikiongezeka nukta itaongezeka nusu ya thamani yake ya awali. Maanake awali lazima uwe unakumbuka kwamba awali ni thamani zipi zilikuwepo. Sasa ikishaongezeka nukta itakuwaje? Noti na mapumziko yenye nukta inakuwa kama hivi sasa, kwamba awali unaona kama tulivyoona noti nzima ina mapigo manne. Kwa hiyo hiyo awali ilikuwa hivyo na mapigo manne. Sasa imeongezeka nukta, imeongezeka nukta. Manake baada ya kuongezeka nukta tutaongeza nusu yake ambayo nusu ya nne ni mbili. Nusu ya nne ni mbili. Kwa hiyo itakuwa ile nne ya awali unajumlisha na hiyo nusu yake ambayo tumeiona kwamba ndio imeongezeka kwa sababu ya hiyo nukta, na hatima yake tutapata sita, mapigo sita. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa nusu noti yenye nukta. Nayo kadhalika na pumziko lake likiwa na nukta, awali ilikuwa na mapigo mawili, lakini baada ya kuwekewa nukta tunaongeza nusu yake ambayo nusu ya mbili ni moja. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utapata tatu. Kwa hiyo sasa hivi nusu noti yenye nukta au pumziko la nusu noti lenye nukta litakuwa na mapigo matatu. Kadhalika kwa noti nzima, kwamba noti nzima ilikuwa na mapigo manne awali, sasa noti nzima yenye nukta au pumziko la noti nzima lenye nukta itakuwa na mapigo sita. Kwa tukisogea pia kwa robo noti, nayo ni robo noti awali ilikuwa na pigo moja, kwa nusu yake ilikuwa ni nusu. Kwa hiyo ukiweka kinane, ukiweka noti hiyo, ukiweka noti hiyo ukaweka na nukta yake, maanake pumziko robo noti yenye nukta au pumziko la robo noti lenye nukta, utakuta kwamba itakuwa ni moja ya ile awali na nusu iliyobebwa na hiyo nukta, hatima yake itakuwa ni moja na nusu. Ukienda kwa kinane kadhalika, yenyewe awali ilikuwa na nusu pigo, hiyo ndiyo kinane, na ilipowekewa nukta maana yake inaongezeka, tunaongeza nusu ya nusu ambayo ni robo. Kwa hiyo hatima yake tutapata robo tatu. Kwa hiyo hivyo ndivyo thamani zinavyotiririka, kwamba cha kukamata cha msingi, nukta ikishawekwa mbele ya noti, nukta itakapowekwa mbele ya noti, kwa maana hiyo Noti hiyo au pumziko hilo litaongezeka thamani yake, na thamani inayoongezeka ni nusu ya ile iliyokuwepo awali. Mifano tumeona hapo kwamba noti nzima ilikuwa na mapigo manne, kwa nusu yake ni mbili, ambapo ukiweka nukta maana yake itaongezeka mbili. Kadhalika kwa noti zote kama ambavyo tumezipitia na kuziona. Lakini pia baada ya kuitizama hiyo, tujikumbushe basi kwa zoezi. Ili zoezi na kuacha nalo kwamba ukafanye angalau kwa ajili ya kujikumbusha, ili kusudi usije ukasahau. Andika thamani za noti na mapumziko yafuatayo. Nimeweka noti nzima na pumziko la noti nzima lenye nukta. Kuna tofauti kati ya noti nzima na pumziko la noti nzima yenye nukta. Hii ni noti nzima bila nukta, hii ni noti nzima yenye nukta. Kadhalika kwa nusu noti, kadhalika kwa robo noti, kadhalika kwa kinane. Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha leo. Ulikuwa nami Basili L. Hulilo katika kipindi hiki cha nne. Nikusihi tu usisahau kusubscribe ndugu mpenzi mtazamaji. Usisahau pia kushare, lakini pia kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi pindi vinaporuka hewani. Na usiache kumshirikisha rafiki na ndugu. Share sana kwa kadri uwezavyo ili na wenzako pia nao wajifunze. Basi nikushukuru na nikutakie siku njema na wakati mwema. Tukutane tena katika vipindi vitakavyofuata. Mungu akubariki.